Barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa leo ni siku ya Jumanne, nimeona nianzishe darsa hili la tafsiri al-Quran baada ya kupokea simu nyingi sana, maoni ya watu yamekuwa mengi sana, shekhe, tusomeshe darsa la tafsiri al-Quran. Basi na mimi nikasema mazali nimepata wasaa mdogo huu, basi nitaanza kusomesha tafsiri al-Qurani sura moja badala ya nyingine. Kwa naomba watu wote ambao wanataka kufuatilia darsa hizi za tafsiri al-Quran mwanzo mwisho, basi wasubscribe hapo chini, kisha itakuja alama kengele, utaibonyeza na hiyo alama kengele ili uwe ni mtu ambaye unapata darsa hizi mwanzo mwisho kwa kila darsa ambayo nitakayoiposti. Kwa hiyo darsa ya tafsiri Qur'ani itaanza sasa hivi, nitaanza kusomesha Suratul Fatiha, yani juzu amma, na kuendelea mpaka Allah atakapotujalia kheri. Tukimaliza msahafu itakuwa ni jambo la kheri sana. Kwa watu wote ambao wanataka kusoma somo la tafsiri Qur'an, basi wahakikishe wanafuatilia darasa hizi mwanzo mwisho, kwa sababu nitasomesha sura moja badala ya nyingine, na utapata faida kubwa sana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah khairi, leo nitaanza kusomesha tafsiri ya Suratul Fatiha. Kwa kuomba, kamata kalamu yako, kamata msahafu wako, angalia kila hatua ninayoisomesha mimi katika darasa hii. Chukua kila pointi ambayo naisomesha katika darasa hii, itakusaidia insha Allah. Lakini pia usisahau kushare link hizi, usisahau kujiunga na group langu la WhatsApp, kwa sababu kuna mambo mengi sana. Hizi darasa zote nitakuwa naziposti katika group langu la WhatsApp. Kwa hiyo usisahau kujiunga katika group langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp, nitakutajia au nitaziweka hapo mbele yako inshallah. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Sura hii nitaitafsiri kwanza, kisha baadaye nitakupa sababu ya kuteremka kwake, sawa, na sura hii imeteremka wapi, ili upate kujua faida zake, na aya zake ni ngapi, ili upate kujua faida zake. Kwa insha Allah, na kuomba usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho, ili uwe ni mtu wa kwanza ambaye kupata faida kama hizi. Inshallah khairi. Anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Alhamdulillah, sifa zote ni za Mwenyezi Mungu Rabbi alalamin, ambaye ni Bwana wa walimwengu. Au unaweza kutafsiri alhamdulillah, shukrani zote ni zake yeye Mwenyezi Mungu, Rabbi, Mola ambaye alalamina, wa ulimwengu, Arrahmani, Mola ambaye ni mwingi wa rehma, Arrahimu, na ni mwenye kurehemu. Narudia, alhamdulillah, sifa zote ni za Mwenyezi Mungu Rabbi alalamini, ambaye ni Bwana wa ulimwengu, Bwana ambaye Arrahmani, mwingi wa rehma, Arrahimu, na ni mwenye kurehemu. Mola huyu Maliki Yaumiddin, yeye ni mfalme wa siku wa malipo. Hapa kuna visomo viwili, ukipenda utasoma Maliki Yaumiddin, yani utaivute limim, au ukipenda utasoma Maliki Yaumiddin. Kwa visomo vyote viwili hivi vinakubalika. Ukisema Maliki Yaumiddin ni sawa, na ukisoma Maliki Yaumiddin yote ni sawa, hakuna tatizo kusoma visomo hivyo. Kwa wale wanaosema kama Maliki Yaumiddin ni sawa au Maliki Yaumiddin, yote ni sawa, inategemeana wewe na kisomo chako kiko vipi. Kwa lakini visomo vyote ni sawa. Kwa hiyo alhamdulillah, sifa zote ni za Mwenyezi Mungu Rabbi alalamini, ambaye ni Bwana wa ulimwengu, Arrahmani, ambaye ni mwingi wa rehma, Arrahimu, na ni mwenye kurehemu. Sasa Maliki Yaumiddin, yeye Allah ndio mfalme wa siku ya malipo.
Ukisema Maliki Yaumiddin, manake mwenye kumiliki siku ya malipo. Ukisema Maliki Yaumiddin, manake ni mfalme wa siku ya malipo. Kwa zote ziko sawa. Narudia tena. Ukisema Maliki Yaumiddin, ile mimi ukaivuta ukasema Maliki Yaumiddin, manake yeye ni mwenye kumiliki siku ya Kiyama, siku ya malipo, kwa sababu umeivuta ile mimi. Na ukisema Maliki Yaumiddin bila mimi kuivuta, manake yeye ni mfalme wa siku ya malipo. Kwa hiyo kutokana na hivyo sasa, iyyaka na'budu, wewe Allah ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe Allah ndiye tunakuomba msaada. Kutokana na hivyo, ihdina, tuongoze sisi, as-sirata, katika njia almustaqim, iliyonyooka. Tuongoze katika njia iliyonyooka. Sirata alladhina, njia ya wale watu ambao an'amta alaihim, uliowapa neema, uliowaneemesha. Ihdina sirata, tuongoze katika njia almustaqima, iliyonyooka. Sirata alladhina, njia ya watu ambao an'amta alaihim, uliowaneemesha juu yao. Ghairil maghdubi alaihim, sio njia ya wale uliowachukia, wala dhalin, na wala usituongoze katika njia ya watu waliopotea. Hii ni tafsiri ya Suratul Fatiha ambayo ndio sura ya kwanza leo tumeanza nayo. Inshallah tumuombe Allah tufanyie pesi. Nini sababu ya kuteremka sura hii? Nini sababu ya kuteremka sura hii? Tusikilize wanawachuoni wanasemaje. Anasema qala al-Imamu Ahmad, amesema mwanachuoni al-Imamu Ahmad fi musnadihi, kwenye musnadi wake kitabu chake, anasema hadathana Yahya ibn Sa'id ibn Shu'ba, ametuhadithia Yahya ibn Sa'id ibn Shu'ba an Abi Sa'id ibn al-Mu'la radhiyallahu anhu qala, hadithi imetoka kwa Ibn Sa'id al-Mu'la, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema Ibn Sa'id anasema kuntu usalli, mimi nilikuwa naswali msikitini siku moja. Wakati naswali, fadaani Rasulullah, bwana mtume akaniita. Anasema siku moja nilikuwa niko msikitini naswali. Wakati naswali, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaniita, nipo ndani ya swala. Asema mtume alivyoniita, falam ujibuhu, mimi sikumjibu mtume, hatta sallaitu, ni mpaka nilipomaliza kuswali. Sahaba anasema nilikuwa na swali msikitini, wakati na swali Mtume Muhammad akaniita jina langu fulani, hali ya kuwa nimo ndani ya swala. Sawa, anasema sikumjibu, sikumuitikia mtume mpaka nilivyomaliza kuswali. Anasema fa ataituhu, nilivyomaliza kuswali nikamfuata bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume umeniita, sasa nimekuja kwako, unasemaje ya Rasulullah? Faqala, mtume akamuuliza yule mtu, yule sahaba, ma mana'aka an ta'tiyani, kipi kilichokuzuia usinitikie mimi? Nimekuita kwenye hali ya kuwa unaniona. Asa akaambia ma mana'aka an ta'tiyani, ni kitu gani kilichokuzuia wewe usinitikie mimi? Qala, akasema yule bwana, qultu, sawa, nikamwambia mtume hivi, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inni kuntu usalli, mimi nilikuwa na swali pale uliponiita, mimi nilikuwa na swali. Sawa. Qala, mtume akamwambia kama ulikuwa na swali, alam yaqulullah ta'ala, hivyo kumsikia Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu lillahi wa lirrasuli, muitikieni Bwana, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake anapokuteni. Hujamsikia Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu lillahi walirrasuli, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake, idha daakum, anapokuteni. Hujamsikia Allah anasema hivyo? Lima yuhyikum, sawa, kwa namna atakavyokupeni salamu. Muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hujamsikia Allah aliposema hivyo? Qala, basi mtume akamwambia yule bwana, kama ulikuwa hujui basi la uallimannaka a'dhamu suratan fil Qur'an, anasema nitakufundisha sura iliyokuwa tukufu kwenye Qur'an. Hii ni kama zawadi nampa kwamba nitakufundisha sura wewe. Alikuwa ni Saadi ibn al-Mu'la, anasema mtume anasema nitakufundisha sura tukufu kwenye Qur'an.
Tena sura hii nitakufundisha kabla an takhruja min almasjidi, nitakufundisha kabla wewe hujatoka hapa msikitini. Kwa lengo langu mimi ni kukuita wewe, nimekuita ili nikufundishe sura iliyokuwa kubwa, iliyokuwa tukufu ambayo ipo kwenye Qur'an, sura ambayo nitakufundisha kabla wewe hujatoka msikitini. Sahaba yule qala, akasema mwenyewe baada mtume kuniambia hivi, fa akhadha yabda'u, sawa, mtume akawa ni mwenye kuwa anasema fa akhadha, akawa bwana mtume anasema fa akhadha biyadi, mtume akanikamata mkono wangu. Falamma arada an yakhruja min almasjidi, wakati mtume sasa alipotaka kutoka yeye msikitini, qultu, mimi nikamkumbusha bwana mtume. Mtume akawa aliniambia kwamba nitakufundisha sura tukufu kabla hujatoka msikitini. Sasa huyo Said ibn Mu'la akasema wakati mtume anataka kutoka yeye msikitini, sasa mimi nikamkumbusha mtume nikamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, innaka qulta, hakika wewe ulisema, la uallimannaka a'zamu suratan fil Qur'ani, kwamba nitakufundisha sura iliyokuwa tukufu kwenye Qur'ani kabla sitoka msikitini. Umeniambia hivyo, sasa mbona unatoka ya Rasulullah? Si uliniambia kwamba utanifundisha sura ambayo ni kubwa ni tukufu ambayo ipo kwenye Qur'ani? Qala naam, mtume akasema ndiyo, nimekwambia hivyo, nilisahau, nimepitikiwa. Qala, mtume akamwambia sura ambayo ni kubwa kwenye Qur'ani niliyokuahidi kwamba nitakufundisha kabla ya kutoka wewe msikitini, alhamdulillahi rabbil alamin. Hapa ndio ikashuka sura hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Saad ibn Mu'la, sawa, sura hii kwamba soma alhamdulillahi rabbil alamin, hiya as-sab'u al-mathani wal Qur'ani al-azim. Hii alhamdulillahi rabbil alamin inaitwa kwa jina jingine sab'u al-mathani, na hii ni Qur'ani tukufu, alladhi, Qur'ani ambayo utiahu, mtume ameletewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa suratul Fatiha pale ndo ikashuka kwa sahaba huyu aitwa Saidi ibn Mu'la. Taib. Kwa hiyo ndo sababu ya kushuka katika ndio sababu ya kuteremka suratul Fatiha. Lakini faida nyingine nitakupa, wa fi hadithi Muslim, ama katika hadithi ya Imam Muslim, an Abi Huraira, hadithi imetoka kwa Abu Huraira, an nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man salla salatan lam yaqra fiha bi ummil kitabu fahiya khidajun. Sawa, Mtume anasema man salla salatan, mtu atakayeswali swala yoyote, lam yaqra fiha bi ummil kitabu, swala hiyo mtu akawa hajasoma ndani yake alhamdu, basi fahiya khidajun, basi swala hiyo ina mapungufu, manake haitoswihi. Thalatha, Mtume amesema maneno haya mara tatu kwamba mtu yoyote atakayeswali swala ya aina yoyote akawa hajasoma ndani yake suratul Fatiha, basi manake swala hiyo haitoswihi. Mtume amesema maneno matatu, min ghairi tamami, tena itakuwa swala hiyo haikutimia kabisa. Faqila li Abi Huraira, Abu Huraira akauliza akasema hivi, inna nakuna khalfa al-imam, sisi tulikuwa tuko nyuma imamu. Je, tusome na sisi sura nyingine baada ya kusoma alhamdu imamu? Qala, sawa, Abu Huraira akasema iqra'u biha fi nafsika, hii alhamdu utaisoma katika nafsi yako, na sura nyingine hutosoma isipokuwa utasoma hiyo tu alhamdu katika nafsi yako. Kwa hii ni faida ambayo ipo katika sababu za kuteremka aya, na ni faida ambayo ipo katika suratul Fatiha. Asema wakalimatuha 25 kalimatan, na hii suratul Fatiha yani alhamdulillahi rabbil alamin ina maneno sawa 20 sawa na 5. Wakalimatuha, na maneno yake yani suratul Fatiha ile maneno yake yote hayo yako maneno 25 kalimatan. Alhamdu ina maneno 25. Wa hurufiha, lakini herufi zake alhamdu ina herufi 113 harufan. Alhamdu ina herufi 113. Kwa suratul Fatiha ina sawa, ina maneno 25 Na ina herufi saa 113. Kwa hii ilichukue. Akasema wa fi asma'iha, na katika majina yake hii Suratul Fatiha. Rawa Abu Hurairata, hadithi kipokea al-Imam Abu mwanachuoni sahaba Abu Huraira, ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka bwana Mtume Muhammad anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Mtume anasema hii alhamdulillahi rabbil alamin ummul Quran, ndio mama wa Quran, jina la kwanza. Wa ummul kitab, jina jingine ni mama wa kitabu. Wasab'ul mathani, jina jingine la alhamdu ni sab'ul mathan wal Qur'anil azim, lakini pia jina jingine ni Qur'ani tukufu. Kwa hii Suratul Fatiha ina majina mengi sana. Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, ummul Qur'ani, ummul kitabu, sab'ul mathani wal Qur'an azim. Ni majina zaidi ya 10 yapo katika Suratul Fatiha. Kwa hii ni faida ambayo inapatikana katika Suratul Fatiha. Kwa hiyo tunawaomba watu ambao wanaswali basi wajitahidi wasikose katika swala yao kuisoma hii Suratul Fatiha, na hii ndio sababu kuteremka kwake Suratul Fatiha. Je, ukishajua tafsiri ya Suratul Fatiha, ushajua sababu kuteremka kwake, khawasi zake ziko vipi, matumizi yake kwenye tiba sura hii iko vipi? Naam, katika hadithi alisimulia Abu Huraira mwenyewe radhiyallahu ta'ala anhu qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man akhadha min ma'ul matara wa qaraa alayhi suratul Fatiha 17 marra wa suratul Nas 17 marra wa suratul Falaq 17 marra wa ayatul Kursiyu 17 marra thumma sharibahu ala riqi, sawa, fa inna Allah yushfa almaradhi alladhi kullu fi jasami. Mtume anasema mtu yoyote atakayechukua maji ya mvua kisha maji yale ukayasomea Suratul Fatiha hii mara 17, Suratul Nasi 17, Falaqi 17, Ayatul Kursi mara 17, kisha maji yale ukanywa asubuhi mapema kabla ya kula chochote, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuponesha maradhi yako yote yaliyokuwa katika mwili wako. Akasema maji haya utakunywa sab'atu ayami, kwa muda wa siku 7 mfululizo utakunywa kila siku, basi Allah atakuponesha maradhi yako yote yaliyokuwa katika mwili wako. Kwa hiyo Suratul Fatiha hii ndio khawas, ndivyo inavyotumika katika masala mazima ya tiba. Tumombe Allah tufanye pesi. Kwa hiyo Suratul Fatiha hii ndio tafsiri yake, na hiyo ndio sababu ya kuteremka kwake, na hii ndio khawasi, ndio matumizi yake makubwa yanayotumika katika tiba. Narudia tena kusomea tafsiri yake ili tumalize darasa. Anasema alhamdulillah, sifa zote ni za Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin, ambaye ni Bwana wa ulimwengu. Arrahmani, Mola ambaye ni mwenye kurehemu. Arrahmani ni mwingi wa rehma, Arrahimu naye ni mwenye kurehemu. Maliki yaumiddin, Allah yeye ni mfalme wa siku malipo. Iyyaka na'budu, wewe Allah ndiye tunakuabudu. Wa iyyaka nasta'in, na wewe ndiye tunakuomba msaada. Kutokana na hivyo sasa, ihdina, tuongoze sisi wanadamu, as-siratal mustaqim, katika njia iliyonyoka. Siratal ladhina, njia ya watu ambao an'amta alaihim, uliowaneemesha juu yao. Ghairil maghdubi alaihim, usituongoze katika njia uliowachukia, usituongoze katika njia ya watu uliowachukia au uliowakasirikia. Wala dhalin, na wala usituongoze katika njia ya watu waliopotea. Hiyo ndio Suratul Fatiha, na hiyo ndio tafsiri yake, na hiyo ndio sababu ya kuteremka kwake, na hiyo ndio tiba sawa ya kutibu maradhi yako kupitia njia hiyo niliyokupa. Tumombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.